Kuna mambo ambayo yamekuwa yakichemka kwenye mtandao ya kijamii, yani social media, ambapo siku chache tu ambazo zimepita tumemwona kwamba Simba Dangote mwenyewe Diamond Platnumz ambaye alikuwa ameandaliwa bonge kubwa sana la show hapa Kenya, ambapo ni Furahi City, ambayo hakika hakuperform. Ndio alifika pale lakini kuperform hakuperform, na chanzo chake ambacho kilimsababishia yeye kutoperform ni pale ambapo kuna ratiba ambayo ilikuwa imeandaliwa kwamba Diamond Platnumz ndiye alikuwa msanii wa hiyo siku, na kuna wasanii wengine ambao walikuwa chini yake akiwemo Zuchu, akiwemo Rayvanny Vanny Boy, akiwemo Meja Okwonkwo ambaye ni msanii wa Gengetone kutoka Kenya, akiwemo nani tena yule, akiwemo Willy Pozee ambaye sasa alifanya vurugu zikatendeka na kufanyika pale Furahi City, kitu na ambacho kilimsababishia Diamond Platnumz ambaye alikuwa msanii wa hiyo siku kutoperform kwenye hiyo show. Baada ya furugu kutokea, mambo mengi yamekuwa yakisemwa, mambo mengi yamekuwa yakitendeka kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, X na hata mitandao mingine ya kijamii ambayo nina hakika kwamba wewe unaifahamu ikiwemo ARM Media Kenya. Sasa kitu na ambacho kilichomsababishia Diamond Platnumz kutoperform ni kipindi na ambacho alikuwa anataka kuperform kabla ya Pozee kuperform, na ni jambo ambalo lilimkasirisha Willy Pozee kumsababishia kuleta furugu, kitu na ambacho kikamfanya Diamond Platnumz kutoperform kwenye hiyo siku. Sasa leo hii baada ya maneno mengi kusemwa na kufanyika mitandaoni, Chui mwenyewe Rayvanny Vanny Boy ameingia kwenye mtandao wake wa Facebook page na kuandika kwamba Simba Willy Paul dropping tonight 9 p.m. Hiyo nafikiri ni post ambayo ameweka kwenye page yake, lakini ukiangalia kuna caption ambayo ameiweka akisema kwamba the hashtag king hashtag Simba Pozee is dropping something tonight 9 p.m. Akasema usilie sana kaka, ndo hiyo sasa nimepost hashtag till namba yako, akaandika kwenye brackets akinakili chini nambari ambazo ni 3085096 na kisha baadaye akafunga hiyo bracket. Kwenda chini akasema kwamba mafans wangu wanasema pole, basi upate za dina. Let's show hashtag Simba Pozee some love. Kutoka chini akaeka hiyo posta ambayo inasema Simba Willy Paul dropping tonight 9 p.m. Kwenye comment section yake kuna baadhi tu ya washikaji ambao wameingia huko na kutia ma comments, wa kwanza akiwa ni Chache Bless Am akisema kwamba and the song goes this way. Chorus: Simba tunatambua Kenya ni Arat. Sema Arat, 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 Arat. Akaweka mara mbili. Sema Pozee. Kutoka chini ya hiyo comment ameweka picha ambayo ni picha ya mbwa ameangalia tu na jicho moja. Okay, kuna shabiki mwingine wa Vanny Boy ambaye amesema anaitwa Brianna TV Show, amesema kwamba mkawaambia hao wa Tanzania hapa Kenya Diamond aka Simba akija huku kwetu ni panya.
Kwenda chini kuna mshikaji mwingine ambaye anaitwa Jane Mugweru amesema kwamba I like your humor. Mwingine ambaye ni top fan wa Vanny Boy anayefahamika kama Sadi Da Prince amesema kwamba utaacha Pozze achanganyikiwe zaidi. Kuna mwingine kutoka hapo chini anayefahamika kama Edius Triggers Sparta KE amesema kwamba but nimengoja sijaona kitu YouTube. I doubt if you are the real Pozze. Ni baadhi tu ya washikaji ambao wameingia kwenye comment section ya Vanny Boy na kuachilia ma comments, ambapo hata mimi mwenyewe CEO wa ARM Media Kenya nimethibitisha kwamba kwenye YouTube yake Willy Pozze na kwenye YouTube yake Diamond Platnumz hamna kitu ambacho kimefanyika pale, na ni saa 3 na dakika 56, dakika 4 ambazo zimebakia igonge mwendo wa saa 4. Ni kiki au wimbo upo jikoni? Aha, mbea tena mdaku ambaye anahakikisha kwamba hizi habari unazipata kwa njia ambayo ni ya ufasaha. Nimetembea pia kwenye Facebook page account yake Willy Paul Msafi na nimepata kwamba hata yeye pia amepost hiyo post ambayo Vanny Boy alikuwa ameipost kwa kusema kwamba ama ambayo inasema kwamba Simba Willy Paul dropping tonight 9 p.m. Kwenye caption yake amesema 9 p.m. Tukimbie kwenye comment section. Kuna baadhi tu ya washikaji na pia mafans wake Pozze wameingia kwenye comment section yake na kusema kwamba sasa toa ngoma moja uone vile ita trend kaka. Huyu anaitwa Power Man. Mwingine anaitwa Kenya's Savior amesema kwamba bwana mkunaji. Anderson Mwendwa amesema kwamba hawa watu wote wanakuhype, hawatakupea shows. Kuna mwingine ambaye ni Obarasa Ignatius ambaye pia amesema kwamba umewahi umwa na zip kwa waziri wa mambo ya ndani? Unatoanga pole pole ni kama unategua bomu. Kevin Kalix amesema kwamba it's already 9 p.m. I am from YouTube and nothing there. I hope this is not clout chaser. Esther Maingi Official. Hii ndo kiki imefanya karibu uchome kwa majirani. Ni baadhi tu ya macomments ambao ama ambazo mashabiki wa Willy Pozze wameingia kwenye comment section yake na kuachilia macomments baada ya comments. Ni hayo tu kwa sasa, ambapo pia na kuthibitishia kwamba nimeshaingia kwenye YouTube account yake Pozze na pia YouTube account yake Diamond Platnumz, hamna jambo ambalo limetendeka kwenye hizo YouTube accounts mbili. Hadi wakati mwingine.